Tanzania leo Jumatatu Julai 29 mwaka 2024 imeanza vyema katika mchezo wake wa kwanza katika mashindano ya 33 ya Olimpiki ya majira ya joto Paris mwaka 2024 baada ya mchezaji wake wa judo Andrew Thomas Mlugu mwenye uzito wa kilogramu 73 kumtoa kwa Ippon KO ya judo mpinzani wake William Tai Tin kutoka nchini Samoa katika mchezo ambao Mlugu aliutawala toka mwanzo hadi mwisho. Mlugu ndiye Mwafrika pekee aliyeshinda katika awamu hii kati ya jumla ya Waafrika wanne waliocheza leo. Akiongea baada ya pambano hilo, Mlugu amesema pamoja na kumiliki na kushinda mchezo huo, lakini ameumia goti la kushoto wakati wa pambano. Hata hivyo, amesema hatarudi nyuma bali ataendelea kupambana katika hatua inayofuata. Katika judo, unaposhinda mpambano wa kwanza unarudi tena mpambano wa pili, ambapo mshindi anaingia hatua ya robo fainali. Ungwe inayofuata sasa Mlugu atapambana na Mfaransa Joan Benjamin Gaba. Katika judo zege huwa halilali, kwa maana kwamba mapambano yanaendelea hadi mshindi wa kwanza atakapopatikana. Hii ina maana kwamba majira jioni leo washindi katika uzito anaocheza Mtanzania Andrew Thomas Mlugu watavalishwa medali za ushindi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Andrew Thomas Mlugu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.